Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunasikia habari za Paulo na Sila walikamatwa wakafungwa gerezani, na walipokuwa gerezani wakajua silaha yao ni kuomba kwa Mungu. Ndipo wakaanza kuomba na wakaanza kuimba sifa, hata wale wafungwa walikuwa wanawasikiliza. Na hapo ndio kukatokea wimbo Paulo na Sila waliimba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Nasema mahali pale ghafla Mungu akasikia kutoka mbinguni, wana furaha gani hawa mpaka waweze kuimba? Sifa za Paulo na Silas ziliweza kumgusa Mungu, na Mungu akatuma muujiza, tetemeko likatokea mahali pale, milango ikafunguka, vifungo vikawaachia, wakawa huru, wanarukaruka, hata yule mkuu wa gereza akaogopa. Kwa hivyo mnajua ya kwamba hakika kuna nguvu ndani ya sifa. Prisca amekuwa akiimba sifa tangu tukiwa darasani, tulipoanza kanisa tukiwa wachache kabisa, mpaka sasa anaendelea kumwimbia Bwana na kumtumikia Bwana. Kwa hivyo naona kabisa kabisa kitabu hiki lazima tukibariki ili aandike na vingine na vingine kwa utukufu wa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye amenipa kibali cha kuweza kufikia siku ya leo. Ameongea bishop wangu, ni kweli Mungu ameniweka katika huduma hii ya kumsifu Mungu kabla sijakuwa mchungaji kwa miaka mingi tangu aliponipokea mama nikiwa binti mdogo sana, na Mungu amezidi kunitumia mpaka sasa zaidi ya miaka 23. Ni jambo la kumbariki Mungu sana sana. La pili, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono mama yetu, mchungaji wangu, mama yangu mlezi. Mimi hapa Prisca unayeniona nilipoteza wazazi wangu wote wawili nikiwa binti wa mwisho, nikaachwa nikiwa mdogo sana, na miaka 7 ile nikaokoka nikamjua Yesu. Na mama yangu kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, Mungu hakuacha machozi ya yule mama, akaniweka mahali salama, akanipa mama mwingine akanilea. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Mama nakupenda. Huyu mama sijui niseme nini, lakini kwa picha aliyoiongea kutoka darasani ni miaka mingi, tumepita milima na mabonde, amenilea, amenifundisha, amenielekeza kama mama, amenikemea kama mama. Hakika ninafuata nyanja zake kwa sababu ni mama ambaye ni mwema na mama ambaye Mungu aliniweka mikononi mwake. Bishop, Mungu akubariki. Mungu akuinue. Kwa kweli anachokizungumza ninakiona kwa sababu kwa upande namfahamu mama yangu. Kwa miaka niliyoishi naye ni mama ambaye anatembea na Mungu. Mama, asante kwa kuniheshimu, asante kwa kunipa nafasi hii. Nikushukuru sana sana. Na cha pili nishukuru kanisa, viongozi wote, wachungaji wenzangu, wazee wa kanisa, kanisa kwa ujumla kwa ajili ya supporting, bila kumsahau mzee wa kanisa ambaye ni mgeni wangu rasmi siku ya leo, Dr. Masaru, ambaye amejitoa kwa ajili ya kuweza kunisapoti siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu changu. Mungu awabariki sana. Nimalizie kwa kusema kwamba katika sifa kama kitabu kinaposema, kinasema nguvu iliyomo katika kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Hakika utakapokisoma hiki kitabu, ndio maana Roho Mtakatifu ameniongoza kukiandika kitabu, ni kwa muda mrefu sasa kimekamilika, lakini kulingana na ambavyo Roho Mtakatifu ameniweka katika hii huduma kwa miaka mingi, nimeiona nguvu katika kumsifu Mungu. Nimeona uponyaji katika kumsifu Mungu. Nimeona nguvu za Roho Mtakatifu katika kumsifu Mungu. Nimeona Mungu akiponya kupitia sifa. Hata mimi mwenyewe ni ushuhuda, na utaukuta ushuhuda kwenye hiki kitabu. Niliomba wakati mwingine nilikuwa nasumbuliwa na goti, niliomba nikajifunga na kuomba, na wachungaji wakaniombea pia, lakini mguu wangu uliendelea kunisumbua. Lakini siku moja nilikuwa kwenye madhabahu hii, ninamtukuza Mungu, ninaruka, ninacheza. Ndio maana katika sifa ninajiachia, kwa sababu najua ni kitu gani Mungu alinitendea. Nilipokea uponyaji, goti lilikuwa limevimba, nikatoka pale goti limepotea kabisa. Kwa hiyo iko nguvu katika kumsifu Bwana. Watumishi wa Mungu, huduma ya kumsifu Bwana ina nyanja nyingi, utakisoma kitabu kitakueleza. Lakini pia niweze kushukuru hata kwa ajili ya wapigaji wetu wa vyombo, maana katika vyombo na wao wana nafasi kubwa katika sifa. Sema amina. Tunaona katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 ule mstari nafikiri wa 23, tunaona Daudi alipopiga kinubi.
Hata ile roho mbaya ilipomwingia Sauli iliweza kumuondoka kwa sababu ya kupiga kinubi kile. Na katika vyombo vinavyopigwa vizuri tunafunguliwa, tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo iko nafasi kubwa sana ya kumheshimu Mungu katika sifa. Mungu awabariki sana kanisa, karibuni sana ili tuweze kushirikiana kwa support yenu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigie Bwana Yesu makofi jamani kwa ajili ya hatua nzuri. Basi moja kwa moja tumuombe askofu wetu pamoja na mgeni rasmi waweze kukata utepe. Hatua kwanza watakata utepe, na baada ya kukata utepe askofu wetu akishirikiana na mgeni rasmi mtumishi wa Mungu Dr. Masalu, akishakata utepe atafungua. Akishafungua mama atakiweka wakfu. Kikishawekwa wakfu, mgeni rasmi atakuwa na neno moja la kuzungumza, na baada ya hapo kitabu kitakuwa kimezinduliwa rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niruhusu zoezi hili liweze kufanyika wakati wa askofu wetu pamoja na mgeni rasmi waweze kukata utepe. Tufungue moja kwa moja kitabu hiki alafu tuweze kukiweka wakfu. Hatuwezi kuweka wakfu kitu hatuoni, si lazima tufungue jamani. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi wanapokata. Pigia Bwana Yesu makofi kabisa ya shangwe. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Fungua tu, fungua moja kwa moja. Baada ya kufungua basi tutamwomba askofu pamoja na wachungaji kitabu hiki kiweze kuwekwa wakfu rasmi, na baada ya hapa mgeni rasmi aweze kuongea. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Amen. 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 Karibu Bishop.
Kinaitwa Nguvu Iliyomo Katika Kusifu na Kuabudu na Mchungaji Prisca. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ombea.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, neno lako linasema kwamba lolote mtakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Kwa kufungua kitabu hiki, kwa uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kimefunguliwa na mpako wa mafuta wako Baba, naomba ya kwamba kitabu hiki kikawe ni kitabu chenye baraka kitakachoweza kuwasaidia wale wote watakaokisoma na kuweza kuleta matokeo. Baba, naomba mkono wako ukapate kuwa juu ya watumishi wako ambao Bwana wamekishika kitabu hiki, mafuta na upako vikatiririke, na uzinduzi huu ukawe ni uzinduzi wa aina yake. Mungu, baraka zako zikapate kuambatana na kitabu hiki kwa kila atakayekisoma, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kitabu hiki kimewekwa wakfu. Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Kitabu hiki kimeshakwisha kuwekwa wakfu, na sasa tumkaribishe moja kwa moja mgeni rasmi aweze kuongea neno moja. Karibu.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba kwa pamoja tumpigie makofi mama mchungaji kiongozi Askofu Gertrude Rwakatare. Makofi mengi.
Asante.
Naomba mniongeze hayo makofi, alafu nitawaambia kwa nini. Asanteni kwa makofi mazuri. Jamani, ukipanda mnazi unategemea kuvuna nazi, sio? Huwezi kupanda mnazi wako alafu ukasema jamani, hebu kaangueni maembe pale, utakuwa na kichaa. Au sio jamani? Kwa hiyo jamani, mimi naheshimu mafuta ya mama kiongozi, mchungaji wetu, mheshimiwa mbunge. Amemlea Prisca vizuri sana. Ametulea wote vizuri sana. Nakumbuka hapa alikuja Askofu Maboya wakati fulani akasema, wasomi mpo? Tukajitia kunyosha mikono yetu, na mimi ni mmoja wao. Akasema andikeni vitabu, andikeni vitabu. Hatujaandika, lakini Prisca ameonyesha njia.
Ndio.
Yaani sasa huyu ni mkubwa wetu kikazi, kama kule kazini Mtu anayetoa machapisho ndio anapewa vyeo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Prisca, Bwana amekushakupa cheo. Mimi Prisca nilimfahamu toka nimeingia kanisa hili mwaka 2002. Nilikuwa namuita baby girl wangu, na mpaka leo huwa namwambia baby girl wa kwangu vipi? Akasema mama, naomba uje uwe mgeni rasmi. Nikamwambia we baby girl, acha mchezo. Mwambie fulani, mwambie fulani. Akasema hata mchungaji kiongozi nimemwambia na amesema tu uwe mgeni rasmi.
Amen.
Kwa hiyo jamani, katoto kangu haka, mchungaji wangu mzuri sana, kwenye mikesha ndio mwenyewe.
Ndio.
Ukija kwenye mkesha hulali. Sasa nikamwambia kwa hiyo nikifika ninasema nini? Maana sijawahi kuzindua kitabu mimi cha dini. Akasema Roho Mtakatifu atakuonyesha. Nikaona du, ni kweli Roho Mtakatifu amenionyesha.
Amen.
Nimwambia niletee hicho kitabu nikione, ili nikifika nijue naongelea nini.
Amen. Amen.
Kitabu kinaongelea juu ya kusifu na kuabudu, na kwa nini uwe unasifu na kuabudu, na uwe mtu mwenye sifa gani ndio uweze kusifu na kuabudu.
Ndio. Amen. Amen.
Na akaeleza staili mbalimbali ambazo mtu anaweza akasifu na kuabudu: piga makofi, piga kelele, piga vigelegele, piga magoti, lia machozi, lala chini na kadhalika.
Amen. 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 Amen.
Nikasema Kwa hiyo kila mtu akisoma hiki kitabu, mchungaji wetu atakuwa hana kazi ya kutubembeleza, piga magoti, piga magoti, haya piga magoti wote, nyanyua mikono. Yaani ukisoma utaelewa na utajua imekupasa.
Amen.
Na amesema wanaosifu na kuabudu inawapasa wawe wanyofu wa moyo. Kwa hiyo ukishakuwa mnyofu wa moyo, ukiunganika na mchungaji madhabahuni, hata kabla hajasema piga magoti, unapiga magoti.
Amen.
Hajasema simama, umesimama.
Amen.
Ukiimba mwimbo wa sifa wa kuabudu, wewe mwenyewe huna haja ya kuambiwa kumbuka kuna watu wako Muhimbili, nyanyua mikono. Au unanyanyua mwenyewe. Kwa hiyo huyu jamani ni mwalimu, amefundisha vizuri sana.
Amen.
Nikaangalia kitabu chake, aliniletea jana nyumbani, nimekisoma. Hili ni toleo lake la mwanzo. Alafu mchungaji wetu wa kanisa kubwa ili ametoa 50 copies only. Kopi 50. Tunadaiwa jamani. Tunadaiwa. Kwa hiyo mimi mgeni rasmi naomba sasa nitampa 250,000 atuongezee copies ili kila mtu aweze kupata kopi yake, ajisomee, aone kwamba wapi huwa na watu wa mtaani wanasema wapi unakwama. Kumbe na kwenye ibada kuna kukwama, eh?
Ndio.
Wenzio wanapiga magoti, we unashangaa. Wenzio wanalia, wewe unawaangalia kama wao wana nini. Lakini ukisoma hiki kitabu basi utaona kwamba kuna haja ya kujitakasa na kuna haja ya kumtukuza Mungu kwa njia ya sifa na kumwabudu. Baada ya kusema haya, jamani, karibuni sana msome hiki kitabu. Na vile vile mchungaji wangu my baby girl, kwa kuwa mimi pia ni mwalimu, toleo la pili tutalifanyia editing kidogo. Waandishi wanasema editing, yani kufanya marekebisho madogo madogo ili kipendeze zaidi, hata kikivuka mipaka yetu kikaenda Kenya, kikaenda wapi, watu watabarikiwa kwa maneno. Yani kuna mistari ya Biblia mingi sana, mifano, lakini unajua mtazamaji pia anataka aone style pia. Kwa hiyo mchungaji Prisca, karibu, tupo tukusaidie kuedit kidogo na kadhalika. Mama mchungaji, asante.
Amen.
Piga makofi mengi kwa Yesu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, asante kwa speech nzuri. Na wakati huu nataka sasa tuingie kwenye uzinduzi wa kununua.
Kitabu hiki ni shilingi 5,000. Naona ni kizuri na hakika kabisa utasoma, utajifunza na utaweza kufundisha wengine. Hata unaweza kuwanunulia wale Wakristo wageni wachanga kwenye kipindi kile cha uongofu wapya, kuwanunulia pia wataelewa somo hili. Bwana asifiwe sana. Shilingi 5,000 ndio tunakiuza. Naomba mwenye shilingi 5,000 yake aje achukue kopi yake kama unayo. Njoo mbele. Sante mzee Kibona, namuona. Sante, naona watu wanakuja. Ni ziko 15 tu. 55. Si ndio? Sikiliza. Hapa hapa mbili. Hapa mbili hapa. Hapa kimoja mzee Mshobozi. Mpe wiki moja. Mpe wiki moja. Hela iko wapi?
Amen. Njoo tuchukue kitabu, kitabu kimeshawekwa. Amen. Njoo tuchukue, na Mungu anaweza akasema na wewe akikugusa unaweza ukamsupport zaidi ili tuweze kupata printing zaidi ili viweze kuwafikia wengi kwa utukufu wa Mungu. Bado vitabu viko hapa kwa wale ambao mko hapa ambao mnaweza mkasapoti,
Bwana Yesu asifiwe. Dada Joanita Mramba anasema atachukua 50 copies, kopi 50 kwa ajili ya waimba kwaya wetu. Pigieni makofi. Ongeza makofi. Wanakwaya mmesikia? Amen.
na mwingine unaweza ukafanya hivyo. Lengo ni kuweza kutia moyo huduma hii ya uchapishaji. Unaweza ukanunua hata kimoja kwa gharama kubwa kwa lengo la kumtia moyo kwa sadaka ya chochote ambacho unaweza, na Mungu akubariki sana. Karibu, bado vitabu vipo. Amen.